Nimegundua wanaume mna talenti nyingi sana nyumbani.
Eh.
Mnajua kunoa visu, kumbe mnajua kukatakata nyama. Kumbe wanaume mnajua kufuta vumbi huko juu nyie.
Eh.
Wanaume ni wapishi wazuri nyie. Wanafua hadi nguo, wanaanika.
Achana na hizo nguo, si tumejifulia vitu, si tumesafisha majumbani yetu, ama jinsi tunakuwa
Kumbe mnajuaga kupanga.
sisi wanaume pia tunajua kubadilisha diapers watoto
Yes. Njoo baby.
na nepi na kumsafisha
Shwa. Na kumbembeleza alale na kumnywesha uji.
mpaka analala keba.
Sema well done. Sasa msiache. Endeleeni hivi.
Maisha.
Ilikuwa ni mapenzi. Yaani ngoja, hii karantini imeonyesha namna ambavyo hii karantini imeunganisha familia kwanza. Moja. Kuna familia zilikuwa haziongei, lakini kupitia hii karantini familia zimeongea, familia zimepatana, familia zimeelewana, familia zimekamilisha mipango. Kuna familia zilikuwa hazijamalizia kuchora ramani za nyumba zile.
Yeah.
Baba lete wewe, tutachora hapa. Lazima tuimalizie hii ramani. Chora. Kulikuwa kuna kabustani huko nyuma akajawahi kufanywaje, baba jembe tulilima kipindi kile, anawaambia watoto wake. Watoto, daddy, you know how to farm, to dig, sijui tufanyaje. Yes, I know. Anaendelea.
Kamila.
That is very nice. For me nimependa.
Kamila, kitu ambayo pia sikujua ni kama TBC bado ana ile kipindi ya Tumwimbie Bwana ya Festus Makerubi.
Oya.
Sikujua, nimekuja kujua hii kipindi.
Ulikuwa hujui?
Nilijua ya miaka mingi sana.
Okay.
Hii kipindi bado iko na mtangazaji yule yule.
Yule yule.
Kitu imebadilika ni jingo tu. Ya kipindi.
Lakini si unaona kwamba still bado za kale zinadumu, wanasemaga.
Sikujua kama Zama Damu pia ipo.
Zamadam.
The Bantu, the Bantu.